Niite mweu, nimekaa pale, atakwenda kufanya balaa zito, atakwenda kufanya balaa kubwa, na ninyi mnajua WCB hawana kazi mbovu. Kwa hiyo wana Simba, kwa shilingi 5,000 yako, kwa shilingi 10,000 yako, kwa shilingi 20,000 yako, kwa shilingi 200,000 yako, kwa wale wa platinum, unakwenda kumuona Zuchu. Jiulize tu, Zuchu akifanya onyesho lake unapaswa kulipa kiingilio shilingi ngapi? Lakini kupitia Simba shilingi 5,000 yako, wala lako, na kwenda kumuona Malkia Zuchu anafanya balaa zito. Kwa nini Zuchu? Tumejiridhisha na ubora wake, tunaamini katika kazi zake, lakini mwisho kabisa ni familia yetu. Nitakufa jitu siku hiyo. Zuchu, karibu sana Mbagala. Wana Simba wa Mbagala na Tanzania kwa ujumla wanataka kukusikia. Kwanza uwasalimie, lakini kwa upekee kabisa uwaambie ni kwa namna gani utakwenda kuwawashia moto tarehe 8 pale Benjamin Mkapa.
Mama we, hatari!
Karibu mama.
Mambo vipi?
Mambo poa,
Bwana hawajasikia bwana. Mambo vipi?
mambo poa.
Simba!
Nguvu moja, nguvu moja,
Simba! Tukisema nguvu moja na mkono unakuwa juu.
umeona?
Simba!
Nguvu moja.
Namna hiyo. Niseme tu hatujakaa kinyonge. Nimefurahi sana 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 kwamba jambo hili kwa mara ya kwanza linazinduliwa hapa kwenye Waswahili na wenye mji wao wenyewe. Na niseme tu kuanzia leo mpaka kufikia kilele ya Simba Day ni hatulali na watatuchoka.
Hiyo oyo, mikofi mingi
Si ndio? Mimi naomba niwafundishe kibwagizo kimoja tu kuwatumia ujumbe ndugu zetu.
tupe mama,
Yakiwashinda mrudi tutawapokea.
mama. Ehe, twende faida.
Yakiwashinda mrudi nyumbani tutawapokea.
Akiwashinda mrudi nyumbani tutapokea.
Twende, yakiwashinda mrudi nyumbani tutawapokea.
Akiwashinda mrudi nyumbani tutapokea.
Kina nani waite? Kina nani? Kina nani?
Waite, waite, waite.
Kina nani? Kina nani? Kiwashinda mrudi nyumbani tutawapokea.
Kiwashinda mrudi nyumbani tutapokea.
Yakiwashinda mrudi nyumbani tutawapokea.
Kiwashinda mrudi nyumbani tutapokea.
This is Simba.
Simba.
Hatuongei sana, tukutane tarehe 8 uwanja ni Mkapa, na siku hiyo shida za vikoba, shida za kero za kifamilia tuziache getini pale, tunakuja kula raha, tunakuja kuenjoy.
Oyo.
Thank you so much, nawapenda sana.
We mama, tunalitaka hilo liji. Nipe hicho.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.